Wataalamu waonya kufuata huduma kwa wasio na utaalamu uangalizi baada ya upasuaji. Dar es Salaam. Wataalamu mabingwa wa upasuaji wa kurekebisha maumbile hapa nchini wameweza kutaja mara moja sababu tatu zinazoweza kusababisha anayepatiwa huduma ya kuongeza shepu na makalio kufariki dunia. Sababu hizo zimeweza kutajwa kwa kuwa ni hali ya kiafya ya mteja husika, utaalamu wa watoa huduma na mazingira yaliyopo wakati na baada ya upasuaji huo. Wataalamu hao wamesema hayo Novemba hii ikiwa ni siku chache tu tangu kutolewa taarifa kuhusu watu wengi wanaokwenda nchini Uturuki kuongeza makalio na shepu kufariki dunia wakipatiwa huduma au baada. Ripoti ya upasuaji ya kurekebisha maumbile ya mwaka 2023 iliyoweza kufanywa kule nchini Marekani na tovuti ya Research na Market inayoonyesha asilimia 42.7 ya walioweza kufanyiwa upasuaji huo walipata madhara ikiwamo kifo. Na takwimu hizi zinaonyesha takriban ya nusu ya wote waliofanyiwa upasuaji wa kurekebisha maumbile hupata madhara hasi. Daktari bingwa wa upasuaji wa kurekebisha maumbile wa hospitali ya Aga Khan India, Njau, akizungumza na Ngosha TV amesema mgonjwa mwenye namna anavyochagua mgonjwa mwenyewe namna anavyochagua akapate huduma wapi na anayetakiwa kumfanyia huduma na baada ya upasuaji ni vitu vya msingi kabla ya kufanya uamuzi huo. Na ukiangalia soko la huduma hiyo kwa sasa linahamia kule nchini Uturuki ukiunganisha na sehemu nyingine kama India na kwingineko, inaelezwa gharama ni za chini zaidi, utaalamu na mazingira, amesema na kuweza kuongeza. Pia lakini amesema sasa mtu ana hali gani kiafya, anaweza kuwa na matatizo ya moyo, figo na magonjwa mengine ambayo sawa hayana mahusiano ya karibu na kile alichokifuata, maana anakwenda pale kutaka kurekebisha maumbile yake, lakini anaweza kuwa na umri mkubwa na kisukari, presha na magonjwa kama hayo. Pia Dr. Njau amesema anapofanyiwa upasuaji na tayari ana matatizo mengine hawezi kuangaliwa, kwa maana wao wanaangalia kipato kwa kile alichokifuata. Na hospitali inazingatia kipato, nchi pia inaingiza kipato kwa sababu ni utalii wa matibabu. Huduma hiyo ni ndefu, ikileta changamoto hasa kwa matatizo mengine, na nafasi ya kusogelea kifo inakuwa kubwa zaidi, aliweza kusema. Pia Dr. Njau amesisitiza utaalamu ni kitu cha pili muhimu zaidi katika huduma za urekebishaji maumbile, na amesema kwa uzoefu anafanya vizuri zaidi tofauti na wanaojifunza mitandaoni au hawana utaalamu husika bali wanafuata fedha. Amesema kuwa ni mbaya, ni ukweli, lazima tuseme wengi sasa hivi wanatafuta mtandaoni, watu hawajui, bila kujua mitambo inaweka kila kitu, inaingia huko na kuanza kuwasiliana na watu asiyowajua wataalamu wala utaalamu walionao wala uzoefu, ameweza kusema. Pia amesema upasuaji huo unahitaji mtu anayejua nini anafanya na ana uzoefu mkubwa, na anaweza kukosea yakatokea makosa ya kibinadamu yakasababisha kifo au madhara, pamoja na kwamba teknolojia ipo juu kuliko sisi, lakini bado kuna suala la utaalamu, vifaa, dawa na vingine, aliweza kuongeza na kusema. Pia ameeleza suala la mazingira, mtu anapokwenda nchi za watu wengine kufuata huduma mara nyingi hufikia hotelini na hana ndugu wala watu wa karibu, jambo linalochangia wengi kupata maambukizi. Amesema kuwa wengi hukwepa gharama na kuna watu wanakuwa kama mawakala wanawapeleka kule wanawake kwenye hoteli au nyumba moja wanawekewa mpishi. Sasa kuna huduma zinahitajika kuangalia kidonda, kuhakikisha unapata dawa inayohitajika, amesema na kuongeza. Na mazingira yanatakiwa kuwa masafi. Sasa kutokana na foleni na gharama, unakaa siku mbili au moja hospitali na unarudi hotelini kule kuna mwangalizi, mazingira mabovu na nafasi ya kupata maambukizi ni kubwa. Ikitokea shida ni ngumu kulalamika, wao ni wahudumu wa hotelini tu, aliweza kusema. Pia Dr. Njau amesema gharama za upasuaji huo nje ya nchi ni kubwa, kwa kuanzia nauli ya ndege, kulala hotelini, mizunguko na gharama za huduma, mtu wa kuongozana naye na au kutokuwa na ndugu, na bado wakirudi wanapata changamoto pia. Pia amesema kwamba wanaporudi wengi wanapata athari, wanakuja Aga Khan wana vidonda ambavyo vimeharibika na vingine vinakuwa na usaha, inabidi urudie upya, na wengine vinaviria damu, inahatarisha maisha yake na ile shepu ambayo aliyokuwa anahitaji haipati tena. Amesema kuwa hawa wengi wakimpigia daktari wake hawapati mawasiliano, na wakati mwingine daktari anakimbia kurudi kule, hawezi, anapata wapi tena shilingi milioni 20 ya kurudi, anahoji. Daktari bingwa wa kurekebisha maumbile katika hospitali ya Muhimbili Upanga, Dr. Lauren Rwanyuma amesema wakati mwingine upasuaji unaweza kuwa ndivyo sivyo na matokeo yaliyotarajiwa yasipatikane, na akiwa na bahati matokeo yake shepu ya mwili ikawa kubwa au ndogo tofauti na matarajio, lakini kama ana bahati mbaya anapoteza maisha, na hii ni sababu kubwa na ni utaalamu duni. Kuna wengine nyama zinagoma kabisa kuungana na kukaa katika hali ya kawaida na nzuri, hivyo kuwalazimu kufanya upasuaji mwingine. Hali hiyo inaweza kuchangiwa na umri pia, aliweza kusema. Naye Dr. Rwanyuma amesema na kuongeza, ni vyema muhusika akawa makini kufuatilia kwa kina hospitali au mtaalamu anayekwenda kumfanyia huduma hiyo, kwa maana kama atafanyiwa na mtu asiye mzoefu madhara ni makubwa. Okay, naam, kasema licha ya uwapo wa madhara ambayo wataalamu wa afya huyasema, bado soko la upasuaji wa kurekebisha maumbile linazidi kushika hatamu duniani. Wastani wa ongezeko utolewaji wa huduma hiyo ni asilimia 9.2 kwa kila mwaka. Na soko la kimataifa la upasuaji wa kurekebisha maumbile lilikuwa kutoka dola za Marekani bilioni 42.50.